Ya sasa nimewaita kwa jambo moja ili mnisaidie kutoa taarifa kwa umma. Natoa tangazo la kuita wabunge Dodoma kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa kwanza wa bunge la 12. Sasa na hii taarifa inaitoa kufuatia tangazo la Mheshimiwa Rais la kuitisha bunge ambalo alitoa kwenye gazeti la serikali namba 942A mnamo tarehe 5 Novemba mwaka 2020, lakini pia kufuatia tangazo langu ambalo nilitoa kwenye gazeti la serikali toleo maalum namba 1763A na 1764A. Yote hayo ni ya tarehe 5 Novemba mwaka 2020 ambayo yanahusu kuwa wazi kwa nafasi ya spika na naibu spika pamoja na kanuni za uchaguzi wa viongozi hao. Kwa wabunge wote naomba mwafahamishe kwamba shughuli za usajili na taratibu nyingine za kiutawala zitafanyika ofisi ya Bunge Dodoma kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 9 Novemba mwaka huu. Hivyo kikao cha kwanza cha mkutano wa kwanza wa bunge kitafanyika tarehe 10 Novemba mwaka 2020 kama ilivyotamkwa kwenye tangazo la Rais. Katika mkutano huu wa kwanza wa bunge la 12, shughuli ambazo tunatarajia zifanyike ni kama zifuatazo. Hizi kwa kweli ndio shughuli kubwa muhimu tutakazoanza nazo kwenye bunge hili. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tutakifanya ni kusoma tangazo la Rais la kuitisha kwa bunge. Lakini shughuli ya pili kubwa ambayo tutaifanya itakuwa ni wabunge kumchagua spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na spika akishachaguliwa na yeye kuapa mbele ya bunge, kitakachofuatia kitakuwa ni kiapo sasa cha uaminifu kwa wabunge wote. Hiyo nayo ni shughuli ambayo tunaitarajia itafanyika. Lakini baada ya pale bunge hili litafanya kazi nyingine kubwa ya kuthibitisha jina la waziri mkuu kama litakavyokuwa limependekezwa au limewasilishwa na Mheshimiwa Rais. Na baada ya jina hilo kuthibitishwa na bunge, tutakuwa na kazi nyingine ya kumchagua naibu spika. Wabunge watamchagua naibu spika. Sasa kazi nyingine kubwa ambayo bunge hili litafanya itakuwa ni ufunguzi rasmi wa bunge ambao utafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunawasisitizia waheshimiwa wabunge wote wateule wanapokuja wafike wakiwa na nyaraka zifuatazo. Tunaomba sana mtusaidie kutoa taarifa hiyo. Moja ya nyaraka ambazo tunazitarajia wabunge waje nazo ni hati ya kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa mbunge. Hiyo ni kitu muhimu sana, wabunge wanapokuja waje na nyaraka hiyo. Lakini pia tunatarajia waje na nakala ya kitambulisho cha taifa. Kingine ambacho ni muhimu ni kadi ya benki yenye namba ya akaunti ya mbunge, kwa sababu malipo bungeni hapa huwa yanatumika kupitia kwenye akaunti za wabunge. Lakini kingine ambacho tunakitarajia wabunge waje nacho kwa msitizo ni cheti cha ndoa kinachotambuliwa na serikali kwa wale wenye ndoa. Lakini pia tunawasisitizia wabunge wanapokuja waje na cheti cha kuzaliwa cha watoto wenye umri wa chini ya miaka 18 kwa wale ambao wana watoto, na waje na vyeti vya elimu, yani vya taaluma kwa wale ambao wanavyo. Lakini pia waje na nakala ya wasifu wa mbunge CV. Hizi CV huwa zinatusaidia wakati wa kuunda kamati za bunge kwa kuangalia taaluma za wabunge ili kuona mbunge yupi anafaa kuwa kwenye kamati gani. Lakini mwisho tunatarajia waheshimiwa wabunge wanapokuja waje na picha passport size nakala 8.
Kwa hiyo nawashukuru sana, naomba hii taarifa tusaidie kuiwasilisha kwa umma ili wabunge wateule wajue kwamba kuanzia tarehe 7 kwa maana ya leo mpaka tarehe 9 tutakuwa tayari kuwapokea na kuanza kufanya usajili.